Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party.
ODM itabaki ya Wajaluo. Nawaambia leo hii mkifanya mistake mtoe Babu Owino kwa ODM, ODM itabaki Nyanza ya Wajaluo wa Nyanza. ODM itabaki Siaya, Homa Bay, Migori na Kisumu. Leo hii mkitoa Babu Owino, juu Babu Owino Anyang' Nyong'o miaka yake imeenda. Oburu ni 82 years. 82 hatuwezi kukuchagua na 82 juu sasa kuna zaidi mwenye anafika 100. Unasikia? So Mbadi na ni Aisha. Kama mwenye ODM hakupata president na ODM 20 years. Wewe sasa ni unataka kuja kurembeza ODM na utapata nao president. Mwenye ODM amekaa nayo 20 years. Na hakukuwa president. Wewe sasa unatoroka huko na kuja kama ODM iko 25 years. Hadi sasa wewe ndio unapata president na ODM. ODM si chama ya president. Hata sisi hatutaki ODM ikuwe na president, hatutaki.
Eyawa.
Maybe kuwe na deputy kuanzia kurudi chini. Lakini governor.
Candidate wa ODM. Na Oburu Odinga kupewa party leader wa ODM haimaanishi ya kwamba yeye ni kingpin yetu. Yeye ameshikilia tu, na yeye hata miaka yake imebaki chache sana. Kwa hivyo ODM itasimamisha presidential candidate na huyo atakuwa William Samoei Ruto.
Raila Odinga. Kuja sisi Bantu ndio wengi Kenya, tuwasafirishe wote nyumbani. Alafu my friend, tuanze kupima hao manailos wako wangapi? Potea kwa muda nikilia mzee, lakini nimeshapona. Kwani nimeanza vibaya?
Ah, bwana wacha mwenzako aongee hata wewe utazeeka vibaya.
Sasa nimeona watu wanasema ati William Ruto sijui aingie ODM. Mimi ninaunga mkono kamili William Ruto inafaa ungane aingie kwa ODM sababu alikuwa memba ama alikuwa memba, na mnajua chama cha ODM na UDA ni Nilotes walikuwa wanaongoza, si ni ukweli? Si ni Nilotes? Si ni Nilotes? Sasa sisi tunaomba Mungu sana William Ruto aungane na mandugu zake Manilotes. 2027 kutakuwa na Bantu pande hii, Nilotes pande hii, ama namna gani? Kutakuwa na Fred Matiang'i, George Natembeya, Riggy G, Kalonzo, wote ni Bantu, hakuna Nilotes hapo. Alafu my friend, tuanze kupima hao Manilotes wako wangapi ama namna gani? Sasa saa hii mimi ninajua mandugu zetu kutoka Nyanza saa hii ni yatima, si ni ukweli? Hawana mtu wa kuwalea. Kwani tukiwapea mtoto wao mdogo ako ambaye ni rais aenda waongoze kidogo, ndio 2027 wakikuja, sisi Bantu ndio wengi Kenya, tuwasafirishe wote nyumbani, ama namna gani? Tusafirishe haya majamaa. Niko kwa maji, nimeona ametoka pale.
Usiite DCP hapo. Ita tu DCP mbio. Ita tu.
Sasa nimefanya nini?
Ita tu DCP mbio.
Sasa utulia, kaa mpole, kaa mpole.
Ita tu DCP uone.
Na wewe usiniuzie uoga.
Ita tu inaisha. Ah, ita DCP hapo.
Sasa sisi tumeshapanga, na mimi nilikuwa naomba usiku na mchana kitu yoyote isimufanyikie His Excellency Right Honorable Raila Odinga, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu
Order, member, order. Order, member. Order, order.
niko
Order, nisikize mimi ndio speaker.
sawa.
Piga.
Nakuuliza, unajua mada yenye tunaongelea?
Ndio umempatia namba na
Asiwache mwenye alikuwa hapa alikuwa anaongea maneno ya Fred Matiang'i. Si mimi natengeneza Fred Matiang'i.
Mwari to luongo DCP. Mwari tinga tinga.
Order, members.
Order, order members. Unajua nikikupea microphone lazima ujue ni mada gani inaongelewa.
Sa embo miyo ng'ama kia mada microphone.
Anaweza kuwa anaongea point, but ameseti mtihani yake kwa vichaka ameleta hapa.
Ngeno miyo nyathino huyu mtoto amekuja saa hii.
Unanisikia? So lazima ufuate sheria ya bunge. Wewe endelea.
Asante sana Bwana Speaker.
Dikteta ma songa kidogo sawa.
Asante sana
Hapo Ng'ondo Were.
kwa ku make that correction. And I want to echo your correction. One of the people that I've seen heckling here and making noise, encouraging that Wanjala to continue speaking, even though he's out of order, is Okiya Omtatah here. That is very wrong, Okiya Omtatah. Now, nikirudi kwa mada. Mr. Speaker, watu wengi wameongea kuhusu ODM. Mimi hapa ni mwanachama wa ODM. I'm a member of ODM. Not even just, mimi sio mfuasi tu wa ODM. Lakini mimi kama chief whip, mimi ni registered member wa ODM. Kuna wale ambao wanaongelea ODM na sio wana ODM. Na mimi nataka kusema hapa, hata hapa bunge la Jacaranda tuko na wafuasi wa ODM. Wengi wao hapa ni wafuasi wa ODM. Tumewashukuru sana. Walter rafiki yangu anakuja anaongea hapa anasema ya kwamba ati tusilazimishe William Ruto awe wetu. Na yeye analazimisha Simba Arati asupport Matiang'i. Mimi nataka kuwaambia hivi. Sisi chama yetu ya ODM iko imara. Na nataka kuwaambia ukweli wa mambo. Nimekuwa nikisema hii na leo pia narudia ya kwamba chama cha ODM itaweka presidential candidate 2027. Na ni hivi ndio itakuwa. Mmesikia ya kwamba mashemeji wetu, mimi nimewashukuru vile mmesimama na sisi. Na huyo anaongea hapa na jana nani Simba Arati alikuwa huko Bondo na watu wengi, na huyo ako na cheo katika ODM. Wewe wakati Waluhya walikuwa wanaleta ng'ombe, nyinyi mlileta nini? Hakuna kitu mlileta. Lakini hivyo tu, bado hata mkisema hivyo, sisi bado tunatambua Simba Arati. Sisi tunatambua Simba Arati kama kiongozi wa ODM. Na nataka kuambia hivi, William Ruto,
Order, order members, kulingana na sheria na rules za parliament, lazima uchukue swali. Take the question from the member.
Kuja ulize swali la hapa.
Ndugu zetu, ndugu zako walikupea ng'ombe, eti sisi tunapea nini? Mimi nataka nikuulize, mlitoka hapa Nairobi na gari yenu kwenda Makadara? Mko na magari nyinyi?
Haya, asante sana, asante sana.
Wewe unauliza swali ya ujinga bwana. Antu tulienda bure.
Amejibiwa, Spika, amejibiwa, amejibiwa.
Order members.
Spika amejibiwa.
Piga kofi hapa.
Nataka kumaliza haraka haraka. Nataka nimalize hivi ya kwamba William Ruto ni founder member wa ODM, na mmekuwa mkisikia wakati Edwin Sifuna alimuongelesha wakiwa kwa function, William Ruto mwenyewe akasema ya kwamba Sifuna, ukiongelea mambo ya ODM mimi unafaa uniongeleshe polepole kwa sababu mimi ni founder member wa ODM. Ukicheza nitaita mafounder members wa ODM. Hiyo ni sign ya kwamba Ruto anarudi kwa ODM. Ya pili, umesikia Simba Arati akimwambia ya kwamba arudi kwa ODM. Umesikia hiyo? Ya tatu, ulisikia baba akisema ya kwamba presidential candidate ODM itatoa. Ya nne, umesikia ukisema ya kwamba yule senator wa Nandi alisema ya kwamba ODM wa Nandi yule kijana nani gavana alisema ya kwamba ODM iungane na UDA watengeneze chama moja ili waende wagombania kiti. I want to tell you without doubt here, without mincing words, William Ruto atarudi kwa ODM na William Ruto atakuwa candidate wa ODM.
Na Oburu Odinga kupewa party leader wa ODM haimaanishi ya kwamba yeye ni kingpin yetu. Yeye ameshikilia tu, na yeye hata miaka yake imebaki chache sana. Kwa hivyo ODM itasimamisha presidential candidate na huyo atakuwa William Samoei Ruto.
Nataka niongelee ODM. Na tunaanza na mama moja. Matanga ya Raila Amolo Odinga imeisha, Raila shazikwa, rudi Homa Bay. Rudi Homa Bay, Gladys Wanga. Watu walikuwa na mourn for one week. Wewe bado unafanya nini kwa matanga ya Raila Amolo Odinga sasa hii? So utoke wengine pia wakuje. Ama sasa hii Siaya County iko na gavana wawili. Orengo ni gavana Siaya, wewe pia gavana wa Homa Bay, umekwama kwa Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga, rudi Homa Bay. Hiyo matanga si yenu. Kila mtu anafaa kuenda kwa hiyo matanga. Na kierere yako ya mama venye unanyesha, unaita press ati Gachagua sikanyage wapi? Wakina Raila Amolo Odinga. Kama kijana ya Raila ndiye amesema Gachagua karibu. Bibi ya Raila amekaribisha Gachagua. Msichana ya Raila amekaribisha Gachagua. Wewe ni nani Gladys Wanga? Wewe ni nani? Damu yako na damu ya Raila Amolo Odinga kuna venye mko related? Hakuna. So mama, tafadhali, his high time. Gladys Wanga tumekupea 24 hours. Rudi Homa Bay. Rudi Homa Bay penye unafanya kazi. Wewe si gavana wa Siaya. Wewe ni gavana wa Homa Bay. So 24 hours Gladys Wanga, chap chap. Kesho asubuhi rudi kwenu Homa Bay. Hiyo matanga si yenu. Hiyo matanga si yenu. Hiyo chakula ambayo umekuwa ukikula kwa hiyo matanga, kuna kenye ulitoa ama wewe peke yako ndio ulitoa pesa kwa hiyo matanga? Hata kama ulitoa shares kwa hiyo matanga, pesa yako imeisha. Rudi kwenu.
Eyawa.
ODM sasa hii tukiingia kwa ODM. ODM face yake ni Sifuna, Babu Owino. Hao vijangariko. Sasa tutaki wamama wa hips. ODM si ya urembo. ODM ni chama ya wafanyakazi. Leo hii mkifanya ujinga, mtoe Edwin Sifuna kwa ODM, ODM itabaki ya Wajaluo. Nawaambia leo hii mkifanya mistake, mtoe Babu Owino kwa ODM, ODM itabaki Nyanza ya Wajaluo wa Nyanza. ODM itabaki Siaya, Homa Bay, Migori na Kisumu. Leo hii mkitoa Babu Owino, juu Babu Owino anafikisha ODM hapo wapi? Nairobi. Huyo Sifuna ambaye mnataka kumtoa ndiye anasema senate wapi? Nairobi na hiyo ODM. Unasikia? So watu wa ODM, Oburu Odinga, saa hii si wakati ya kuinua mtu mkono. Usijaribu.
Eyawa.
Hata wewe ulikuwa unanunuliwa mkono. Hata wewe uko na ODM na tunataka hata ukue 82 years. Chap chap chap, enda kwa wananchi omba kura. Hiyo ODM hata iko ya ndugu yako, si ati wewe upewe direct ticket, enda venye watu wanaenda. ODM umeshikilia. Sasa hii ODM ni ya kila mtu ya ODM. So Oburu Odinga, is high time tusipate wewe pia unabeba mtu mkono na wewe pia ulikuwa unabebwa mkono. Mbebaji wa mkono hawezi beba mtu mkono. Usibebe mtu mkono kama wewe pia ulikuwa unabebwa mkono. Panga ODM, watu waende ground, enda tafuta kura. Tafuta wananchi. Wananchi ndio wakupigie kura. Na sasa hii ukiinua mtu mkono hadi ODM, unainua mtu mkono hadi wewe nimekupa direct ticket. ODM itaisha coming 2027. William Samoei Ruto, Jubilee ulifanya ikaisha. Ukatoka hapo. UDA first term umeimaliza.
Eyawa.
Sasa hii unasema ati ulianza ODM, ulishatoroka ODM venye umeenda. Enda usiangalie nyuma. Usirudi. Usirudi hapa unarudi ati mimi ndio nilianza ODM, unataka shares zako. Hizo shares zako toa till tukuchangie, tukupee uende nayo. Unasikia William Samoei Ruto? Wewe si usituambie ati mimi nilikuwa na Raila, tulikuwa na Uhuru, tulianza ODM. Mlianza na ulishatoka wapi? Ulishatoka. Toa till. Tukuchangie pesa yako ya ODM iliyoacha kwa ODM. Enda ukiendanga William Samoei Ruto.
Eyawa.
Kuanza ODM haimaanishi ODM ni yenu. Unasikia? So ukitoka ulishatoka ukamaliza Jubilee, ukashaenda ukamaliza DCP, unataka kumaliza ODM, hatutakubali. Na Oburu ukifanya mistake, upewe William Samoei Ruto direct ticket ya president ODM. ODM je president 20 years. Ruto wewe ndio utapata na ODM. ODM tunajua ni chama ya kwanza governor hadi MCA. Hata wewe Ruto jua ukienda na ODM itaisha. Kama mwenye ODM hakupata president na ODM 20 years. Wewe sasa ndio unataka kuja kurembesha ODM na utapata nao president. Mwenye ODM amekaa nayo 20 years. Ndio hakukuwa president. Wewe sasa unatoroka huko na kuja kama ODM iko 25 years. Hadi sasa wewe ndio unapata president na ODM. ODM si chama ya president. Hata sisi hatutaki ODM ikuwe na president, hatutaki.
Eyawa.
Maybe kuwe na deputy kuanzia kurudi chini. Lakini governor hadi MCA ni chama ya ODM. So Mimi nataka kuambia Wakenya. Leo hii naona mnasema Babu ameoa Mkikuyu, hawezi kuwa sijui kingpin, sijui mara nani. Tunaanza juu. Raila Amolo Odinga bibi yake Mluhya. Mjaluo ukiwa naye huwezi pata uongozi. Raila Amolo Odinga bibi yake Mluhya. Orengo Nyatieng bibi yake Mkikuyu. Tunaenda Babu Owino Mkikuyu. Anyang' Nyong'o Mkamba. Tunaanza Wajaluo, mnasikia? The late Ong'ondo Were bibi yake alikuwa Mkale na Mkikuyu. Hana damu ya Ujaluo hata kidogo. Adipo Okuome Mkikuyu wa Meru. Wajaluo wote wamenyawa kabila zingine ndio wanakuwa kuongozi. Hao wenye wameoa Wajaluo wenzao. Saa ngapi nakupikia chai? Atakwambia mimi pia nimechoka venye umechoka.
Eyawa.
Niamuka nafanya nini? So Wajaluo, ukabila iliisha kitambo. Sasa hizi wakati ya ukabila. Na kama Babu Owino amewashinda na nguvu, mkubali Babu amewashinda na nguvu. Msianze kuleta excuse ati bibi yake ni Mluhya, bibi yake ni Mkikuyu. Muda akikushinda na nguvu, kubali amekushinda na nguvu. Babu Owino, wanaume wajitokezee. Na mimi na prefer Babu Owino.
Eyawa.
Usikuje kwa hii kiti, usikuje kwa hii kiti ya governor. Governor ni kidogo. Enda president. Enda president. Hao watu watakumaliza na hii governor Babu Owino. Na sisi si wajinga wakuleta hapa waseme usimame governor, wakuje wakuimpeach venye wale impeach wakina Sonko. Na hiyo ni hesabu ya William Samoei Ruto.
Eyawa.
Leo hii kusimama governor, watu watakupigia kura, hata wanakubali wakuibie kura kuwe governor ndio wakumalize. So Babu mali huko, tafadhali kama watakutoa ODM, ODM itaisha. Wewe na Sifuna mkienda ODM collapse. So Babu, coming 2027, toka, wewe ni mwanaume. Raila pia alitoka, alizisikia akatoka. Raila alitengeneza chama yake. Unasikia, hata kama utapata MCAs wawili, hao ndio wako. Utakuwa na nguvu na yao MCAs wawili wako. Kama unapata hata MPs watano, hao ndio wako. Hata Raila alianza hapo. So Babu, tengeneza chama. Nasikia chama kutengeneza pesa mingi, toa till. Toa till.
Eyawa.
Hata Raila alitoa till. Hata Ruto alitoa till. Hata Gachagua alitoa till.
Yenji tutachanga.
Watu wote wanaanza siasa walitoanga till. So Babu, wewe ukitoa till, kwani hatuwezi kukuchangia? Tunakuchangia.
Eyawa.
Leo hii hakuna kijana wa mtu ati mimi nimeoa Mkikuyu, wewe ni Muhindi. Kama wewe ni Muhindi, sio Uhindi yako ndio unafanya nao MP mpaka sisi. Kwani leo hii ndio wamejua wewe baba yako ni Muhindi? Leo hii ndio Wakenya wamegundua baba ya Babu huyo ni Muhindi. Wakati mlikuwa mnampea hapa MP, mbona Mungu sema baba yake ni Muhindi? Mkose kumpea hiyo MP. Eh? Mwanze kudanganya watu wa Kenya. Na William Samoei Ruto asianze kulipa bloggers wachafulie Babu Owino jina.
Eyawa.
Watu wa ODM wakina Wanga, msilipe bloggers mchafulie Babu Owino jina. Babu amewashinda by far.
Watu waende mahali.
Bado amewashinda by far. So far bale kingpin wa Jaluo niliona wanatoa mwingine anaitwa Adipo Okuome. Huyu mwenye amenyoa kama Kibaki ya kapara hapa katikati, hata hajaijulikana na mtu.
Eyawa.
Haya, Orengo Nyatieng. Orengo pia ako pale. Orengo alijaribu na Raila, Raila alishamshinda, akae pole pole, yani mzee. Tuko na nani tena pale? Tuko na Anyang' Nyong'o naye hapana. Anyang' Nyong'o miaka yake imeenda. Oburu ni 82 years.
Badi.
82 hatuwezi kukuchagua na 82. Juu sasa kuna zaidi mwenye anafika 100. Unasikia?
Kijana wa Raila.
So Mbadi na niko hapo na Babu Owino. Tafadhali wenzetu, tuangalie mbele. Tusiangalie ukabila.
Hakuna.
Nikimalizia, governor ya Nairobi juu baba anaenda kusimama president. Governor ya Nairobi,
Sifuna.
Governor ya Nairobi, nasikia watu wanasema Sifuna, watu wanasema Bazu, lakini Sifuna atakuwa deputy ya Babu Owino president.
Eyawa.
Sifuna hawezi simama sasa senate. Kenya sasa hii imebadilika na William Ruto watapea CS. Babu Owino akikuwa president, Babu Owino akikuwa president na Sifuna, William Samoei Ruto atapewa.
On the same breath, the Right Honorable Odinga was also a peacemaker and a bridge builder par excellence. Every national milestone in the last 40 years of this country has the late Odinga's fingerprints on it. And each time he sacrificed personal ambitions and aspirations for national good. It is for this reason that in 4 straight elections, whenever our party leader was aggrieved by the results of an election, he would still extend an olive branch to the president in order to stabilize the nation and avoid dragging the country to the abyss in which we have seen many neighboring countries fall. Raila, the statesman, would never countenance personal ambition burning the nation. It is with this in mind that we now call upon the leadership and membership of the party to rally around the late leader's dreams and desires for this beloved movement and work together. Certainly, no one will be able to fill the massive shoes left by Raila, but together, the unity of purpose will be a key cog Towards navigating the next 15 months. Whatever ideological and political competitions within the movement must remain healthy, as Raila himself desired, while seeking to lay a strong foundation for the next election and beyond, so that ODM as a national party and the most consequential one in the last 20 years does not fade from the scene. The immediate post-Raila period will be admittedly difficult, but we do not have the luxury of time, as there are both the 20th anniversary celebrations and the November 27th by-elections to think about. Additionally, elected leaders and party officials bear a crucial responsibility to reach out to party members across the country to comfort and assure them that the journey of the late Raila Odinga is still on and we will remain relentless until Canaan is yonder. Baba built this movement on the foundation of values of democracy, equity, inclusion, and truth. ODM is not just a political party, it is a covenant. A covenant that we, the living, must now renew. Let us resist the temptation to scatter in despair or to fight over his political inheritance, as leaders often do when giants fall. Raila's true inheritance is not a name or a position, but a mission. That mission is to continue the struggle for a Kenya that works for all its children, regardless of tribe, class, or creed. We commit here in unison that, as we did during the funeral, that we will not be responsible for any breakup in the party or any unnecessary political turbulence that runs counter to Jakom's dream. I beseech the media to avoid the tendency for sensationalism and the incessant hunt for negative news within the party. ODM's biggest problem now will not be which faction is winning against which one, or whether indeed there exist factions within the party. Today, the Central Committee of the party has met and laid a firm foundation of unity upon which we can build on moving forward. Please help us sustain this momentum by not perpetually hyping on perceived divisions. Instead, take time to also see us as a fabric built from diverse material, originating from everywhere across the country, which predictably means that we may not always speak the same language, but we certainly know how to avoid the pitfalls of division that may happen on our path. We also appeal to the party's county officials throughout the 47 counties and all branch officials. Baba's dream is alive in all of you. Take up the leadership and grow the movement in your areas without fear or favor. Campaign time will come, and we shall be ready to hit the ground to popularize the party everywhere in Kenya. We grew into the biggest party in this land because citizens believed in our credibility, integrity, and aspirations. As a mass movement for all downtrodden Kenyans, there is no room for sentiment on this. You must move forward with your head held high. Whatever support you need from this committee, the national office and the national secretariat to help you achieve your mandate, we promise to do our best to deliver it. Finally, we wish to appeal to the national government that the constitutional provision for the funding of political parties is a yawning gap that has seen ODM owed billions in political party remittances. We believe that the best way for the national government to honor the late Raila Odinga is to release the money owed to the party so that our programs can run and the legacy of our leader can remain secure. Indeed, as the foremost Democrat in this country, Raila had fought tirelessly for political party funding as a safeguard against state interference, and it is only fair that his memory be sanctified by the expediting of pending issues for which he sought solutions. The party remains strong and steadfast in all its obligations and will rise stronger from this adversity. This being the first meeting of the committee since the passing of our leader, the top organ has resolved as follows. Number one, that we extend the deepest gratitude to the people and the government of Kenya for the support, outpouring of love and solidarity extended to our leader and his family following his passing. That we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. That in honor of his legacy as a unifier who brought together people of all shades of views and from diverse social, economic, geographical backgrounds, ODM shall continue on the path of embracing diversity and continue the struggle for equity, justice, and peace here at home and beyond our borders. That in line with the wishes and demands of millions of Kenyans whose lives he touched, the party will hold memorial services in many different parts of the country to enable those many admirers interact with and with his sudden departure.
Memorial venues or the memorials are planned for the following areas. We will start with Kilifi County, will be in Magarini on 2nd and 3rd of next month. Then we will do Homa Bay and Migori on the 5th and 6th, respectively. That given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. We shall honor him here on earth by strengthening existing branches and opening new ones to allow as many of his supporters as possible stay closely with him via the party. That as part of the strengthening and spreading the reach of the party, the ODM at 20 celebrations will proceed on the 14th, 15th, and 16th of November in Mombasa County, accompanied by activities aimed at cementing the unity and solidarity within the party. All committees that had been tasked with preparations for the events are asked to immediately resume those preparations, and the chairperson of the planning committee, the Honorable Junet, is here. Once again, ODM extends its condolences to the family of the Honorable Raila Odinga, his friends in Kenya and around the world, and to the people of Kenya. The party appeals to all members and all Kenyans to now focus on celebrating the gift of his forward, and that we do it in a dignified manner as his leadership, legacy, and sacrifice to the country deserve. That we will participate in all activities organized in his honor, in a disciplined and respectful manner. I am aware that the party has dispatched the governor of Kisumu to go and represent us in Kampala, where there is a memorial service happening, I think, tomorrow this week. Lastly, as the top leadership of this party, we shall pursue all causes he dedicated his life to, do everything within our power to uphold the unity of the party and apply lessons learned from our departed leader and comrade in the service of the people of Kenya, who he loved and fought for. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Rest in peace, Baba. Rest in peace, our party leader. Rest in peace, the people's president and comrade, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Thank you very much, and thank you for your patience.
Thank you. No questions. Questions asked. Edwin.
This is a very lengthy statement. There will be no need for questions.
Yes. Okay, let's spread a little.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, boss. Asante. Asante.
Party leader uko sawa.
Good afternoon, everyone. You have to bear with us. It is a fairly late time. This is the snippet of the ODM Central Committee meeting today, 27th October 2025, here in Nairobi. Ladies and gentlemen of the press, this being the first official party communication since the passing of our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, we welcome you to what will be a relatively somber session today. And let me begin by speaking on behalf of the entire membership to convey our condolences to Mama Ida Odinga, to his children, Rosemary and Winnie, and the larger Odinga family led by acting party leader Senator Oburu Odinga. We continue to stand with them and offer our support in whatever form possible as we collectively and individually navigate through the most difficult time of our lives. From the onset, we extend our heartfelt gratitude to the government of the President, William Samoei Ruto, members of the cabinet and government, including members of the Funeral Planning Committee that was co-chaired by the Deputy President, Kithure Kindiki, and Honorable Oburu Oginga, for the massive show of support that enabled us to give our leader a send-off befitting of a true global statesman. We are grateful for the state funeral process and the dignity with which the last rites of the late Raila Amolo Odinga was conducted. Short of mentioning the whole world, for the show of overwhelming support, allow us to thank the millions who stood with us and send messages of comfort from heads of state, government officials, political leaders, and ordinary citizens across the world. In their own ways, their words of sympathy and support went a long way. As you might be aware, our enigmatic leader departed just when the party was about to celebrate its 20th birthday. Indeed, some of the celebrations have been going on in different counties, with the main one slotted for mid-November in Mombasa. In view of the passing of the Right Honorable Odinga, the 20th anniversary of the party now takes a heavier meaning. As partly a celebration of the legacy and life of the late party leader, we are indeed alive to the fact that the longevity of the party as a major political institution was borrowed directly.